Hello, hello, nimerudi tena. Mimi ni mtangazaji wako yule yule Maji Tililika, mama wa minyege minyegere. Eh? Leo nimerudi kwa swala moja tu ambalo linahusu wale ambao wanaopenda kwenda gesti na kuacha shahawa zao kwenye kondom, au wadada ambao wanajijua kabisa wapo period, lakini mtu anatoka na mwenzi wake kwa kufosi tu, mwingine anakutana na ndimu au anajikausha vizuri. Lakini ukumbuke mwanadada wewe, unapoenda kutombwa ukiwa umemalizika, unajua labda unakaribia kwenye period au unaelekea kumaliza period, unaenda kumbuka, mwanaume anavyokutomba vile, anavyokupelekea moto, anavyopiga nje ndani, anaenda kuzirudisha tena zile bridi kwa nguvu zote, zinarudi. Haya, mtatombana hapo, mtamaliza, hata kama inaishiria lazima tu utabaki ule wekundu wekundu wa mbalimbali. Kwa kinachofanyika pale anapokutomba, sijui anakutomba staili gani, sijui kukuinamisha, na ukitaka bridi irudi haraka, mwanaume akutomba kwa kukuinamisha, wewe utajuta wewe. Shuka za watu zimetandikwa hapo vizuri, Mmeenda na kondomu zenu, wengine mnakuta kondomu zipo kule kule, kuna dustbin tena. Sasa leo mimi nitawafungua msiyejua, mfunguke na muelewe. Nipo kwa ajili ya kuwaelekeza na kuambia vitu msivyovijua na kuvifahamu, ila leo kupitia mimi Maji Tiririka utafahamu kitu usichokijua na kukifahamu, si ndio eh? Mtazamaji wangu mpenzi msikilizaji, nisikilize, nataka upone na ufunguke kwa usichokijua. Mmeenda gesti, mmetombana, mmemaliza. Mkishamaliza hizo kondom mnazitupa pale chini. Kuna gesti zingine, kuna gesti na kuna roji, afu kuna hoteli. Vitu vitatu ambavyo tofauti jamani. Unaenda gesti sasa, unakuta ndo hamna dustbin. Kuna zile gesti za show time, zile ingia toka dakika 5, ingia toka, mtu anakugongea ngongo ngongo, toka toka, unatoka, umetomba, umemaliza. Mwingine anajifutia shuka bila kujua kinachoendelea. Unafutia shuka, unafutia taulo, afu taulo hilo unalichukua, unaenda ukienda kuoga unajifutia. Sasa kuna hizi kesi za short time hizi, unafutia shuka, unafutia taulo. Wapo jamani, mimi nakwambia ni hivi, wapo na hizo tabia zinaendelea mpaka sasa hivi. Anaibisha nitafute. Umetomba, umemaliza, kondomu imetupwa hapo chini, dustbin hakuna. Ndio kute sasa na wewe dada umemalizika kubridi, ushatombwa, imebaki tu ile alama alama ya damu kwa mbali, zimemwagika shawa zingine, shawa nyingine unakuta zipo kwenye kondomu, wengine wanavaa kondomu mbili. Akia Mungu, kuna watu wanavaa kondomu mbili kwa kujikinga eti na malazi. Mnajidanganya kweli nyinyi. Yaani nyinyi mnajidanganya kweli kweli. Navaa kondomu mbili, moja inapasuka, moja haipasuki. Ile ilopasuka imekaa pembeni. Ile yenye shawa imekaa hapo. Wadada wanakuja wanazikusanya. Wakishazikusanya zile kondom zinawekwa katika dustbin, si ndio? Atakuja na mwingine. Wewe mwanaume umeenda na mwanamke wako hapo zaidi ya mara tatu. Kuna wadada wana mikosi. Msije mkaona wadada wanatembea tembea barabarani au wapo tu kwenye magesti. Wengine wapo kwa ajili ya kutafuta mabwana, kutafuta ndoa, kutafuta wanaume wazuri, wanaume mahensam, au sio? Unakuta mdada wa watu hana nyota. Wao wanaingia na demoko kila siku. Leo umevaa nguo hii, demoko avaa nguo hii. Anakukadiria tu mwanamke wako au anakukadiria tu wewe usmart, kwa sababu wanawake tunajipaga mara nyingi ile imani ya kusema kwamba mwanaume anajipenda ndio mwanaume mwenye pesa, kwa sababu mwanaume mpambanaji kwanza lazima ajipende. Ukiwa mwanaume mpambanaji, wanawake wengi wanapenda wanaume wapambanaji. Kwa hiyo atakuwa anaangalia wewe muonekano wako na spidi zako za kwenda pale guest. Utamwambia bibi nenda tangulia, anakuja. Akifika pale tena anatengeneza na mazoea kabisa na mhudumu. Bibi nimefika, karibu. Anakuandalia kabisa chumba. Hapo bila kujua huyo ni kwamba ni adui yako. Bila kujua kwamba hayo mazingira unakwenda ni mazingira namna gani. Jamani, kila mazingira na maagano yake. Nikizungumzia maagano ni vitu ambavyo watu wana imani tofauti. Sio kila mtu anaamini Mungu. Mungu huyu unamwamini wewe, basi kuna mtu mbaya naye anamwamini. Mchawi anawanga, Mungu nisaidie. Wewe mwenye shida zako namuomba Mungu nisaidie. Si ndio? Kwa hiyo tuwe makini. Umakini huu ni kujitunza. Unapo wewe mwanaume unapoingia unapomtomba mwanamke, shawa zako beba, kondomu zile funga, nenda nyumbani katupe, weka katika uchafu wako, weka kwenye mfuko, tia moto. Au kama vipi dumbukiza chooni, si ndio? Lakini nategemea na choo ambacho kingine kuna sinki la kufresh. Kama kuna sinki la kufresh usidumbukize, waga zizani. Zidumbukiza katika shimo ambalo unaweza ukadumbukiza kabisa zikaingia. Au kusanyisha na uchafu mwingine, tia moto. Na wewe mwanamke unaojua kabisa una bleed au umetombwa afu bahati mbaya bleed ikakujia ghafla, umeacha damu zako kwenye mashuka, unaondoka unajisafisha, ujali wewe. Kuna guest zingine au roji zingine, hoteli zingine wanakung'ang'ania ufua hayo mashuka.
Kuna wengine wastaarabu, kuna mwingine kaona kabisa shuka imechafuka damu, anaifunika funika, na kisha funika funika anaiacha bila kujua adui yako ni nani, bila kujua kitu gani kinachoendelea. Narudi pale pale, tunafungwa uzazi, tunalalamika, mwisho siku tunakuja tunatafuta mchawi ni nani. Kumbe mchawi ni wewe mwenyewe, kutokuwa makini, kutokuwa na umakini wako wewe mwenyewe, ndipo hapo unapoweza kujaribia na kujinyima uzazi na kujifunga kwa kila kitu, mpaka uje ujue kwamba nilikosea sehemu fulani, wakati ushakwenda tayari, ushaharibika, ushakosa uzazi, ushapata nuksi, ushapata mikosi, kwa sababu damu zinatumika kwa vitu vingi. Damu nyeupe ni damu shahawa ya kiume, mbegu za kiume. Damu nyekundu ni damu ambayo inakutoka wewe mwanamke. Damu nyeupe ni damu ambayo wewe mwanaume shahawa zako zile si nyeupe, ndio maana damu nyeupe na damu nyekundu. Kwa hiyo natakiwa ujitunze. Unapoacha pale mwenzako anaichukua, si umjui, anaichukua, anaikamua, ana kichupa chake pale, akishaikamua anakamua yale maji, ile damu, anaweka maji tu kidogo, anaweka kwenye chupa, anafunga ngii, anaenda kufanyia anavyotaka. Utablidi shoga yangu miaka 4, hutozaa wewe, hutobeba mimba wewe, utaachwa wewe, utamaliza makanisa na makanisa na waganga wote, madua yote utayamaliza ndugu yangu, mpaka uje ujue umekosea wapi, utashangaa. Na wewe mwanaume unawacha kondomu zako guest kule, chawa zako zimekaa. Mwanamke yule anakupenda bila kujijua, kashajua wewe ni mtafutaji, anaenda anafanya anavyotaka yeye. Kesho na kesho kutwa umerudi, umeenda mwenyewe peke yako, kilichokupeleka kila siku unaenda na demu wako, umeenda mwenyewe. Mwanamke unakuta unamtongoza bila kupenda, anaenda anafanya anavyotaka yeye, unamchukua unamuoa, maisha mengine yanaendelea. Umemwacha yule ambao ndo alikuwa riziki yako. Tuache hizo tabia, tujue tunakosea wapi. Wanaume badilikeni, natakiwa muyajue hayo. Mkifanya hivyo mtapona kwenye ndoa, mtapona kwenye riziki, mtapona kwa kila kitu na vitu vingi vitabadilika. Nadhani mmenielewa. Kwa leo naishia hapo. Asante kwa kunifuatilia, asante kwa kunitazama. Ni siku nyingine na wakati mwingine. Asanteni, bye bye.